Zuri, bila Yesu nitavuna zero. Nikiwa nimesoma sana, nina PhD 5, nikamwacha Yesu, mimi najua zero. Nikiwa na cheo, bila Yesu ninaongoza zero. Lakini mali zangu zote zinapaswa kumsifu Yesu, vinginevyo hiyo ni zero. Vinginevyo hiyo ni zero. Yesu anataka tumwamini. Kumwamini Yesu ni kumfanya awe namba moja. Na tukimfanya Yesu kuwa namba moja, tunampa kila kitu. Tunampa kila kitu. Tunampa kila kitu. Tunampa kila kitu, kila kitu. Ni nini ulicho nacho? Hebu taja haraka, kila mmoja taja alicho nacho. Una nini? Taja. Una nini? Akili. Una nini? Miguu. Una nini? Nywele. Una nini? Nyumba. Hebu tutaje, una nini? Kila mtu ataje, una nini? Una nini? Una nini? Una nini? Vyote hivyo ni Yesu amekupatia. Naye anatamani kama unamwamini uweze kumpatia. Uweze kufanya nini? Kumpatia. Tumeona sisi ni tuzo ya ajabu, ni tuzo ya thamani, ni tuzo. Sisi ni wa thamani. Anayetufanya tuwe wa thamani ni Yesu. Esther alitoka kuwa yatima fukara kabisa, ambaye mjomba wake ni mlinzi getini, hadi kuwa malikia, kwa sababu alitambua kila alichokuwa nacho na akampatia nani? Akampatia nani? Akampatia nani? Akampatia nani? Haleluya. Yesu rafiki yetu anasema katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote atawazidishia. Hebu tuseme, na hayo yote atanizidishia. Na hayo yote atanizidishia. Haleluya. Haleluya. Haki ya Yesu ni nini? Haki ya Yesu ni nini? Haki ya Yesu ni kumpenda kwa moyo wako wote. Katika kitabu cha Mathayo 22:37 hadi 38, Yesu anasema umpende kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Nikisoma sana bila Yesu ninajua zero, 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 zero. Nikisoma sana bila Yesu ninajua zero, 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 zero. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo zero, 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 zero. Nina mamilioni ya fedha. Yesu anataka tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote. Lakini haki ya Yesu ni kumtii. Haki ya Yesu ni kufanya nini? Akisema usiue na usiue, usiseme uongo na usiseme uongo, utoe zaka na sadaka na utoe zaka na sadaka, usiibe na usiibe, uvae vizuri na uvae, usinywe pombe na usinywe, usivute sigara na usivute sigara. Haki ya Yesu ni kumtii. Haleluya. Lakini haki ya Yesu ni kumwamini. Haki ya Yesu ni kufanya nini? Haki ya Yesu ni kufanya nini? Haki ya Yesu ni kufanya nini? Kumwamini Yesu. Tumeona ni rafiki ambaye tunaweza kumwamini. Tunapomwamini Yesu naye anatuamini. Ni nini kumwamini Yesu? Kumwamini Yesu ni kufanya nini? Kumwamini Yesu ni kumpa mali zetu zote, ni kumpa kila kitu tulicho nacho, kumpa mali, mali zangu zote bila Yesu vinginevyo zero, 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 zero. Mali zangu zote nilizo nazo zimsifu Yesu, bila hivyo mimi ni zero. Elimu yangu, vyeo, nikiwa na cheo, tuimbe wote, nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0. Nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0. Kumwamini Yesu ni kumpa vipawa na karama nilizonazo. Je, mimi najua kuimba? Ninaimba nini? Nyimbo ninazoziimba, je, zinamsifu Mungu? Karama zangu zote bila Yesu ninafanya 0 0 0 0. Karama zangu zote bila Yesu ninafanya 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Nina mamilioni ya fedha, lakini maisha yangu napaswa kumkabidhi Yesu. Kama nina maisha na uhai, thamani ya maisha yangu na uhai wangu ni kumpa Yesu. Kumpa Yesu. Haki ya Yesu ni kumwamini Yesu, kumpa vyote. Zakayo alipomwamini Yesu, alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Alitoa mali zake zote. Anasema ukisoma katika kitabu cha Luka 19:8 hadi 10, anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Zakayo alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa na fedha. Alipomwamini Yesu aliona mali zake hazina thamani. Mali zake hazina thamani. Akasema mali zake zimsifu Yesu, vinginevyo ingekuwa ni zero. Lakini pia tunaona mlinzi katika gereza wakati Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, wakaimba. Tuna wimbo tunaimba, Paulo na Sila wakaimba gerezani, milango ya gereza ilifunguka. Yule mlinzi alipoona jambo hilo akamwamini Yesu, akajua ni Yesu aliyewasaidia Paulo na Sila. Hakuwa na jambo jingine la kufanya, hakuwa na jambo jingine la kufanya. Akauliza, kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Alipoona mambo aliyoyafanya Yesu kwa kufungua gereza, halafu wafungwa bado wameketi, hawajatoroka, wako wanaimba. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Waliimba na kuomba, milango ya gereza ikafunguka, bado wakabaki wameketi. Mlinzi akasema, sijawahi kuona kitu kama hiki. Jana tulijifunza kwamba kama tukijikabidhi tukamfanya Yesu kuwa rafiki yetu, hataondoa dhoruba, lakini dhoruba atazipoza, hazitakuwa na nguvu kwetu. Mlinzi akajiuliza, sina kingine cha kufanya. Ukienda fungu la 31 anasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, maana walikuwa na vidonda. Akabatizwa. Haleluya! Akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Haleluya! Mlinzi wa gereza alipomwamini Yesu akajua haki ya Yesu ni kujitoa yeye kikamilifu. Akajitoa yeye pamoja na familia yake, akabatizwa. Hakuona na kitu kingine cha thamani cha kumpa Yesu isipokuwa maisha yake. Yumkini mlinzi wa gereza hakuwa na mali nyingi kama Zakayo, lakini alichokuwa nacho ni uhai na maisha yake, aliyatoa kwa ajili ya Yesu. Na mlinzi huyo akabatizwa papo hapo. Lakini pia tunakutana na kiongozi mwingine mkuu wa Wayahudi, jina lake anaitwa Nikodemo. Jina lake anaitwa Nikodemo. Nikodemo alipomfahamu Yesu, rafiki anayeweza kumwamini, rafiki anayeweza kumwamini, Nikodemo akasema, ni nini naweza kufanya? Nikodemo akaambiwa, inabidi uzaliwe upya, Ubatizwe. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikodemu hakuchelewa, alibatizwa. Pamoja na kwamba alikuwa na cheo, aliona cheo chake si thamani kubwa sana kimfanye asijitoe kwa Kristo. Nikiwa na cheo bila ye, twende. Nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0. Nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Nina mamilioni ya fedha. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0. Nina mamilioni ya fedha. Yesu anatamani wewe uwe mamilioni. Anatamani thamani yako iwe mabilioni. Wewe ni wa thamani kuliko bilioni, lakini Yesu yuko tayari kuifanya thamani yako iwe ya zaidi. Jioni hii ya leo Yesu anasema ukimwamini utoe kila kitu ulicho nacho, lakini kikubwa sana anasema ujitoe maisha yako kwa ubatizo, utambulishie ulimwengu kwamba wewe ni wake. Wangapi jioni hii ya leo wanasema, Yesu, mimi niko tayari. Nimeona kumbe nikikufanya namba moja, nikikufanya namba moja Yesu, mimi nitakuwa na thamani kubwa. Utanitoa kutoka kuwa yatima na kuwa malikia, thamani iliyo kubwa sana. Utanitoa kwenye magonjwa na kunileta kwenye uzima. Wangapi wanasema jioni hii ya leo, Yesu, mimi ninajitoa kikamilifu, naomba niwe sehemu ya kuhesabiwa kuwa mwana na binti yako, maana natoa kila kitu kwako. Wangapi wanasema hivyo jioni hii ya leo? Je, tunaweza kusimama? Je, tunaweza kusimama? Mwalimu, njoo utuongoze kwa wimbo wetu. Wakati tunaimba huo wimbo, naomba wanaosema mimi niko tayari, kama jinsi yule mlinzi alivyojitoa, kama jinsi Zakayo alivyojitoa, kama jinsi Nikodemu alivyojitoa kuweka maisha yake kikamilifu kwa Kristo, nami najitoa leo. Naomba wale wanaosema mimi niko tayari kumfanya Yesu kuwa rafiki yangu mwaminifu, jioni hii ya leo tunapowimba wimbo huu, naomba utoke uje mbele. Naomba utoke uje mbele. Mwalimu, tuongoze. Nikiwa
Nikiwa na gari bila Yesu, 0 0 0 0. Nikiwa na shamba bila Yesu, navuna 0 0 0 0.
naomba tuje mbele tafadhali. Anayesema mimi, wachungaji, na washukuru wachungaji wako hapa, tafadhali, tafadhali naomba usogee.
Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0.
Kama uko tayari kumfanya Yesu namba moja, tafadhali tembea uje mbele, tembea uje mbele, tembea uje mbele.
Nina mamilioni ya fedha.
Haleluya, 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 haleluya.
Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0.
Tafadhali, Mungu akubariki sana. Tafadhali sogea kama uko tayari kumfanya Yesu kuwa namba moja katika maisha yako na mengine.
Nina mamilioni ya fedha.
Yesu ukimfanya namba moja na ukajitoa kwa ubatizo, Yesu yuko tayari kukufanya na thamani ya mabilioni. Tafadhali njoo, unaweza hata ukakimbia, unaweza hata ukakimbia. Yesu, Nikodemu hakuchelewa.
Nikisoma sana bila Yesu, najua 0 0 0 0.
Njoo, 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 njoo. Ninajua
Nikiwa na cheo bila Yesu, naongoza 0 0 0 0.
wewe unaweza ukawa ni mtu mzima.
Mali zangu zote zimsifu Yesu, na vingine 0 0 0 0.
Wito huu ni Yesu anazungumza nawe. Tafadhali chukua hatua. Nikodemo hakuangalia cheo chake.
Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0
Nikodemo hakuangalia kitu chochote. Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
0
0 0 0 0 0 0. Nina mamilioni ya fedha.
ya fedha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ni matajiri kuliko Zakayo. Wakati mwingine ujumbe wa Yesu umewafikia katika akili zao,